Praise the Lord. Last Friday, last bonde la vilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasema ama nikawahubiria ama nikawafunza, nikawaambia bonde la vilio ni mahali, ni kitu real life, real valley ambayo ilikuweko those days na iko hata sasa mpaka wakati dunia itakunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Let's be together if you want. Mkitaka twende haraka tufanye haraka, tujibujibu haraka. Amen. Na kwa hivyo in order uweze kutoboa ama kuvumilia kukaa katika hiyo bonde la vilio, there are some things you must do. One is endurance. Na ndio nataka kuhubiri. Na ndio nataka hata sihubiri, nataka kutaja kuhusu endurance. Lazima uvumilie. Si ati hakutakuwa na shida mahali pale. Bonde la vilio inaitwa vilio kwa sababu kuna mambo ambayo utakutana nayo ambayo itakufanya ulie. Praise the Lord. Lakini unapokutana na yale mambo utafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na uvumilivu. Lazima uwe mtu wa kuvumilia. Lazima uwe na endurance. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu amekwambia mambo ambayo nyumba yetu imepitia hapo awali, lakini haikufanya, tulivumilia, tuliibeba hivyo na tukajua ni Mungu, ni matendo ya Mungu na ni bonde la vilio tumeingia, na lazima haya mambo tuyavumilie vile yalivyo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lakini badala ya kuvumilia, sisi hutoka mahali pale tukiwa na bitterness, tukiwa na uchungu. Hallelujah. Praise the Lord. Badala ya kuvumilia, huwa tunaanza bitterness, kusikia uchungu, kwa sababu unajiuliza nili Amos, tafadhali nataka kuishi. Sauti hii nikipoketi pale nitakuwa mtu mwingine. Weka sauti kama ile ile nzuri. Amen. Zima kila kitu, wewe ubakishe hii. Inanikula. Hallelujah. Base. Praise the Lord. Nimeongea kuhusu very sharp. Nimeongea kuhusu bonde la vilio. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo maisha yalivyo, kwamba kuna wakati maisha yanatuingiza, tunajikuta tumeingia katika bonde ambalo hatukutarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ambayo disappointments. Yaani matarajio yako yalikuwa sawa sawa, mpango wako ulikuwa sawa sawa, imani yako ilikuwa sawa sawa, until wakati hao matarajio unaamka asubuhi moja yanakatika. Praise the Lord. Mengine yanakatika kupitia vifo. Unaweza sikia member of the family ametuacha. Money expectation ni mambo mengi sana ambayo hufa. Si lazima kifo cha Bwana Yesu asifiwe sana. Si lazima iwe ni kifo. I am okay this way. Sio lazima kifo cha mauti. Praise the Lord. Si lazima kiwe cha mwili. Unaweza kufa mambo yako yawe yafe, mipango yako ife. Praise the Lord. Mambo ambayo ulikuwa unatarajia yafe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaleta disappointment in you. Praise the Lord. Mambo ambayo ombi ambalo ulikuwa unajua ili ombi nikiombewa breakthrough. Amen. Tena kunakuwa na delay. Delay. Umeingia wapi? Matarajio yalikuwa juu, lakini ombi limekuwa na majibu ambapo hatujui reasons za Mungu kuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ako na sababu zake za kujibu immediate, kutojibu hata kabisa kabisa, ama kwa wakati ambao unakufaa. Kuna wakati unaweza patiwa baraka fulani iwe haiwezi kukufaa. Ni kweli. Kwa hivyo Mungu anajua kuweka baraka wakati itakufaa. Anajua kujibu maombi wakati hayo maombi yatakufaa. Haleluya. Na wewe kwako unahesabu DELAY, delay.
Wako unasema ni nini? Delay. Lakini Mungu ako anataka timely. Anataka akufanye hilo jambo wakati hata umekomaa, wakati opportunities, wakati njia yako, wakati infrastructure ziko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama nisitaki kuhubiri sana. Ni kama Yesu hangezaliwa huko mwanzo mpaka infrastructure za kiroho zikae sawa sawa, ndio azaliwe wakati unafaa. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata isi angezaliwa tu pamoja na baada ya huyu kufanya dhambi, anaitwa nani? Eh? Huyu kijana wa kwanza. Eh? Mtoto, wacha tu hubiri ingine. Huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inatufundisha kuhusu endurance. Bwana Yesu asifiwe sana. Na endurance siongei kuhusu persevere. Endurance is more than perseverance. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Endurance, tuko hapa. Angalia basi, naweza kuwa na ubiri na wewe. Endurance is perseverance cooked and served. Siweke hiyo kwa mtandao. TikTok hii yenu mnaweka nini? Siweke hivyo. Endurance is perseverance cooked and served. Kai. Kama ni Cleophas Malala amekuja. Yaani perseverance ni kadogo. Perseverance times perseverance, perseverance ndio inajenga endurance. Perseverance ni leo tu kasaa hii tu. Ni kuna kauchungu kanakujaga na kana. Lakini kuna kauchungu hakaendaki. Hata mwaka umeisha. Si ati na bado unaumangwa tu mpaka sasa ulizoea. Yaani madhena ni maki. Uliyazoea. Shida, yani shida umezizoea. Praise the Lord. Lakini kuna kauchungu kako kale kauchungu kakuja na kuondoka ndiko kanaitwa perseverance. Lakini endurance ni lile jambo hali ulikuwa unafikiria kataenda. Akaenda. Unavumilia. Hili jambo, kwani nimejenga nyumba kwangu? Kwani mpaka sasa inafika mahali unaishi nalo. Praise the Lord. Lakini maandiko inaenda zaidi ya hivyo. Praise the Lord. Waje tusomee Romans chapter 15 verse 5 up to verse 7. Warumi 15 mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Kwa sababu Biblia inaenda zaidi ya endurance, zaidi ya hiyo kuvumilia. Praise the Lord.
Tunasoma katika kitabu cha Warumi 15 kuanzia hapo mstari wa 5 hadi 7. Inasema hivi: Mungu atoaye saburi na faraja awajalie ninyi roho ya umoja miongoni mwenu mnapofuata Yesu, ili kwa moyo mmoja mpate kumtukuza Mungu aliye Baba wa mwana wetu Yesu. 7. Karibishaneni ninyi kwa ninyi kama Yesu alivyowakaribisha ninyi ili kumletea Mungu utukufu. Mbarikiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni ngumu sana kuelewa hiyo lugha ambayo inanenwa hapo, lakini maandiko yanasema vizuri sana kwamba na Mungu mwenye saburi na faraja awajalie kunia mamoja ninyi kwa nyinyi kwa mfano wa Kristo Yesu, ili kwa moyo mmoja na kwa kinywa kimoja mpate kumtukuza Mungu Baba wa Bwana wetu Kristo. Kwa hiyo mkaribishane ninyi kwa nyinyi kama naye Kristo alivyotukaribisha, ili Mungu atukuzwe. Praise the Lord. Pengine usome kwa lugha yenu, lakini Kiswahili ni ngumu sana. Praise the Lord. Lakini Paulo ambaye Ameandika kitabu hiki cha Romans, praise the Lord. Kuna jambo ambalo anaongea kuhusu uvumilivu, kuvumilia wakati mambo yamekuwa mazito. Praise the Lord. Unageuza hilo jambo, unaligeuza linakuwa uvumilivu. Nao uvumilivu haubaki kuwa uvumilivu, bali uvumilivu huzaa mambo mengine. Uvumilivu sasa, ukiwa mvumilivu, kuna mambo ambayo huzaliwa na uvumilivu. Praise the Lord. Uvumilivu, ukiwa mvumilivu, praise the Lord, kuna haifiki mwisho, kuna mambo ambayo ya uvumilivu utaleta maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sio kuvumilia, bali ni kuvumilia. Paulo anaongea kuhusu kuvumilia through Christ. Kuvumilia ukiwa na matarajio, not giving up. Unajua kuna mtu anasema wacha kukaa vile kulika, na anasema si kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuvumilia ambapo Paulo anaongea kuvumilia ambapo si nguvu zako ati nitavumilia. Lakini ni Yesu akuwezeshe wewe uweze kuvumilia through Christ. Unajua, nitavumilia. Sasa hiyo ni wewe na nguvu zako. Lakini Paulo haongei kuhusu hiyo. Anaongea uvumilie ukiwa ndani ya Kristo. Kwamba ukiwa katika hali ya Kristo kuna mambo ambayo inakuwa shaped. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeingia katika bonde la vilio, lakini umegundua kwamba hili jambo lazima nipitie. Kwa hivyo nitajiweka ndani ya Kristo anipe uvumilivu. Nako katika hali ya Yesu kukupatia uvumilivu, kuna mambo ambayo huzaliwa. Ukitoka upande ule mwingine, hautoki ukiwa mtu wa kawaida, hautoki vile ulivyoingia katika hilo bonde. Unatoka ukiwa mtu mwingine ambaye ameiva. Haleluya. Angalia Job. Job. By the end of the book of Job, kitabu cha Job kikienda kuisha, sitaenda mahali mambo ambayo amelivumilia tunayajua, lakini kikienda kuisha, Job anaongea lugha nyingine. Anaongea haya, kumbe Mungu uko hivi. Huyo mtu amekaa akayaona yote, akavumilia ndani ya Bwana. Akitoka ule upande mwingine anajua haya, kumbe kuna Mungu na ndiye alikuwa anafanya haya mambo yatendeke. Kumbe bado alikuwa katika kiti chake. Praise the Lord. Kwa hivyo bonde la vilio lisikumalize. Amen. Ukiingia katika bonde la vilio, ingia ukiwa ndani ya Kristo ili atende kama yeye. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaona mwangaza. Kuna mtu anaona mwangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi nimeongeleshea kuhusu Ruth. Amen. Nikakuongelesha kuhusu Ruth. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema hivi kuhusu Ruth kwamba huyu mama ni kweli alikuwa na matarajio mengi, lakini kuna mahali alifika akawa ni bonde la vilio. Lakini huyu mama alijichagulia kufanya nini? Naomi anamwambia ni nini sasa? Si utumie miguu uendeende. Amen. Lakini Ruth anasemaje? Mungu wako amejichagulia kuvumilia ndani ya Kristo. Praise the Lord. Na tukikimbia akija Bethlehem Juda, wakirudi Bethlehem Juda, Mungu anakuwa Mungu mwingine. Ndio hapa anasema kumbe Mungu ulijua. Kumbe hapo Ruth sasa anafika mahali anasema, wakati anajikuta kwa Boazi, anajua haya, kumbe Mungu ulijua hata nikipitia yale yote ambayo nilipitia, hata wakati Ifike mahali niwe mimi si wa kuombaomba, niwe mimi si wa kurauka kwa mashamba ya wengine, niwe mimi mwenyewe ndiye nitakuwa mwenye shamba. Niwe sasa mimi si wa kukodisha tena, iwe mimi ndiye landlord. I'm no longer a tenant, but now mimi ndiye ninaokota. Mungu ulijua, lakini unasema ulijua kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo ulifanya ukajifunga belt, ukavumilia ndani ya Kristo. Kristo akakuwezesha, si Kristo akafanya mambo yazaliwe mapya. Praise the Lord. Nataka uandae moyo wako. Hili somo ni kubwa, lakini leo nimekuandalia tu the introduction part of it, kuhusu endurance, si kuhusu perseverance, but kuhusu kasafari ambako hakaishi leo hakaishi kesho, kasafari ambako umeingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu imagine, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi napenda kuhubiria watu ambao wako 100% normal. Normal. Mjue mujiingize kwa kiatu cha Ruth. Mume amekufa. Wacha baba mkwe amekufa. First. Kwa hivyo yule ambaye mmeachiwa ni nani? Ni Naomi mjane. Naomi mwenyewe ni mjane. Halafu wewe mume wako ameenda na hakukuachia mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomi ni mzee na hata anakuambia hata ikiwezekana nizae leo, utangojea aje kukuoa. Is it normal? Yaani mambo ambayo hayawezekani. Kwa hivyo kwa Naomi haoni kwa sababu ni sababu ipi huyu mtoto, muite mtoto huyu Ruth, huyu mtoto ni nini amekwamia haoni. Lakini Ruth ameingia kwa bonde la vilio na akajichagulia kuvumilia akiwa na matarajio kwamba Mungu ndiye anajua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hali ilikuwa ni hali ambayo hakuna chances. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa nafikiri kuna mahali ambapo hamjiulizi alioleka na Boaz kivipi. Hiyo tutajifunza next Sunday. Amen. Ambayo tunaitanga kinsman redeemer. Kinsman redeemer. Omera. Iko kule. Kinsman redeemer iko. Unarithi mke wa silikweko. Iko hata sasa hivi. Kidogo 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 kidogo. Omera. Iko. Si? Kinsman redeemer. Nani ataokolea jahazi huyu ma? Katika famili? Sasa Boazi alikuwa wa ile familia. Kwa hiyo yule ambaye angemuokolea ni Boazi. Akaingia kwa tajiri. Akaingia kwa mwenye mali. Kinsman Redeemer. Nafikiri iko. Praise the Lord. Kwa hivyo hako ndiko kachance ambako na ujue Ruth hakuwa si ni Mmoabu, hajui hiyo. Hiyo ni ya kule Bethlehem juu. Ni ya kule. Kwa hivyo yeye alikaa kuvumilia, hajui kutakuwaje. Lakini kwa sababu aliingia kwa hii bonde la, akasema nitavumilia kuishi ndani ya bonde la nikiwa na matarajio Mungu ndiye anajua. Ndiye anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wangapi leo wame give up? Kuingiza tu mguu akasikia kuna kwa mwaki. Anachomoka. Yaani kuingia tu kusikia kwa hiyo ni shida. Yaani kuna mpaka tuna vile mtumishi umesema tunatetesha Mungu kwa sababu ya jambo ndogo tu, majaribu madogo tu, tunaanza kumhesabia. Hey, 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 na ndivyo nimefanya, na ndivyo nimejitolea, na ndivyo nimilikuwa, na ndio niliombea, na ndio hey. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wangapi wame give up? Kwa sababu sometimes hata hapa tuna give up. Amen. Huyo ndio. Huo ushirika leo hata sie. Na ndio nimeenda siku zote. You are giving up when God is coming through Boaz. Yaani wewe unakufa moyo wakati Mungu anataka tu kuleta njia. Na hapo ndipo wewe unapotea. Una give up. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuingie katika uvumilivu wa nguvu zetu, bali tumwambie huyu Yesu, nibebe. Nibebe. Ni nini hiyo mnaongeaga? Mimi mnaimbaga tu muimbe. Nibebe, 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 nibebe. Ni ubebwe nini? Ubebwe katika hii bonde la vilio, akubebe kama mtoto akipelekwa anatunzwa, akubebe, akutunze, akuhifadhi. Ukifika upande ule mwingine bado uwe mzima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, nikienda kufunga nyororo. Nikienda kufunga nyororo. Praise the Lord. Niseme hivi. Shetani wakati wa Job, Shetani anasema, anakimbia kimbia, anakuja. Anasema haya, anaenda kwa Sagod. Anamwambia yes. Yule jamaa Job, have you considered about him? Hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Naye Sagod anamwambia yes, ni sawa. Fanya, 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 lakini unibakishie nini? Nibebe, nibebe. Endelea, mimi usinipigie piano, endelea na maiki. Nibebe, nibebe. Yes. Yes. Atapitia Yobu, atapitia hiyo hali, lakini amebebwa. Hakuna mahali ambapo hataguzwa. Kuna mahali ambapo hataguzwa, ili anapofika mwisho wa hili bonde, nyama zipate mahali pa kurudi. Nyama zipate mahali pa kurudi. Kwa sababu alibebwa na wema wa Bwana. Akaubebwa na wema wa Bwana mpaka akamaliza mwisho wa bonde. Nyama zikaanza kurudi mahali pake. Praise the Lord. Sife moyo. Sife moyo. Usife moyo. Bado kuna matarajio. Kuna jambo Mungu amekuwekea. Kuna mambo mema ambayo yanatengenezwa. Kuna mambo mengi ambayo yanakusubiri upande ule wa kuvukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame.